Halafu mtu unasimama unaambia mtu ati mimi ni Gen Z. Eh? Na hiyo mtu ukimwangalia ako na ndevu, ako na watoto, ako na bibi, ako na bibi. Lakini anataka kujiita Gen Z. Kwani Gen Z ni mtu yoyote tu? Eh? Kwa nini watu wanataka kutueleza vitu za ujinga hapa? Na iko watu wengine nimeanza kugundua hawajajua mahali Nakuru Town West ilikuwa wakati nilikuwa mjumbe 2013. Hebu kuwa hivi ama ilikuwa hivi? Tuendelee kusaidiana kama watu wa Nakuru Town West. Sisi hatuna nchi nyingine, hatuna nchi nyingine, hatuna mahali tunaenda. Mimi kwangu ni hapa. Mimi nimejenga hapa London, kwa wala hamjafika, mimi hapo ndio kwangu. Na pale chini nimejenga hoteli. Na niko na boma nyingine hapa, niko na boma. Mahali mimi naenda kuishi, si ati boma. Unajua ukisema boma, unasema hii mtu wako na mabibi wangapi? Nimesema boma. Mahali tutahama tuende, tukikuwa tunatoka, hata kukuwa na bibi mingi si mbaya. Ama ni mbaya? Wakina mama ni mbaya? Au wakina mama ni mbaya? Wakina mama ni mbaya? Ni mbaya, si ndio? Lakini sasa ratio ya wanaume against wanawake ni mingi sana. Lazima wanaume lazima wawe at least wengine wale wanaweza. Sasa ukikuwa na pesa mingi useme unakula peke yako na bibi yako moja, wengine watakula nini? Wala hawajapata mabwana, si ndio? So lazima pia tuambiane vile tutafanya. Lakini hata kama una yule unataka kuweka official, kama uko na pesa mingi wazee, kama uko na pesa mingi weka moja kando, lakini mama asijue akuletea shida, atakuchoma. Sio mtu alichoma hapa juzi. Iko Mkisii mmoja yule anaitwa nani? Matoke. Iko Mluhya hapo, wa kina mama Waluhya nione kwa mkono.
Ipata hapa mdosi.
Hao hapana, hapana cheza na hao. Yule Matoke bibi yake alienda akaleta acid. Acid kabisa akaweka kwa nyumba, akarudi chini, akafungua dirisha, akarudi chini, akakuja akamwagia kama analala. Alimwagia kwa sababu alikuwa amemdanganya, kumbe siku ile anamwambia anaenda biashara, akije kugundua ako na siku nyingine mahali. Akamwagia huyu akakufa.
Alichapa lita 5.
Lita 5. Akakufa. Kwa hivyo kama wewe unajua uko na mama hatari, usiende kujaribu. Usijaribu. Kwanza, wala tuko na example sasa. Wewe mama, kama Mluhya sasa, hapo sasa hapana. Kama bibi yako ni Mluhya, wewe pia na yeye. Usilete maneno. So, nataka kusema ya kwamba wacha tuendelee kusaidiana. Wale watu watapata pesa hapa leo. Hii pesa nataka mrudi kulipa, tuendelee kuendelea namna hiyo. Na juzi nilikuwa nimeongea na president akasema atatembea hapa. Sisi tunataka maendeleo. Hatutaki maneno mengine. Hata kama na wana nimemwambia mimi sikumsupport, lakini nitamsupport kwa sababu tunataka maendeleo. Kama hii pesa mleta 500, yeye ndiye atatusaidia. Sijui kama mlijaza ile nyingine, mlijaza hii ya account. Mlijaza. Fanya hivi, ili watu yote wako hapa. Nyinyi nikitoka hapa nataka mrudi, mkuje mjaze ya account. Vile mko hapa namna hii tu. Mjaze nyinyi nyote tena. Niende niwatetee pale tena mpate kama umepata 70, mkipata 100, mtakuwa mbele. Wale wamepata 500, mkipata 100 ama 200, si mtakuwa mbele. Kwa hivyo tukitoka hapa mimi nataka mkaa hapa. Niandika mjaza, niandika hapo wapi? Mlifikisha wapi?
Tunaendelea kama timu ya kwanza wale wameapply pesa wameanza kuelewa.
So nataka hawajafunga, si ndio?
Hawajafunga bado.
So hawajafunga. Nyinyi mtoka hapa tafadhali, hata kama ni kesho ama ni Monday ama hata kama ni weekend, rudi hapa mkuje, sio hizo forms. Rudi hizo forms mjaze hii watu mko hapa. Uone kama kaunti pia itawapatia pesa. Sisi tunataka watu waendelee kusonga mbele. Sisi hatutaki maneno ya siasa. Siasa itafika, itafika 2027. Mimi nitakuja kusimama niwaambie nimefanya nini. Mkiona nimefanya mzuri, mnihusishe. Mkiona iko mwingine atafanya mzuri kuniliko, mpe. Sisi tunataka watu wasaidike. Ama namna gani? Lakini kwa hii maneno mimi naona pia lazima nijieleze kidogo kwa sababu mimi naona nimefanya mzuri. Nimefanya mzuri? Naona nafanya mzuri. Kwa hiyo mtanipea kura? Mtanipea? Hamnidanganyi? Unajua wakati unasimama kura, wananchi si wajinga. Saa zingine wanakula watu sana, wanakuja na kueleza hata kama hujachukua kura unaenda wanakuambia mheshimiwa kuja kaa pande hii, mheshimiwa gani na hujashinda kura? Ile mtu anataka aitwe mheshimiwa ni mimi ama namna gani? Kama hujashinda kura ati kwa sababu wewe orientation ya kwenda kusimama.
Ama ulisimama ukaanguka. Raia wanakudanganya ati, "Mheshimiwa, kuja hapa," wanakuwa hata wengine wananipigia simu saa zingine, kama siku hizi nimesema nataka kwenda kusimama gavana Nyamira. Mtu ananipigia simu anasema, "Gavana. Gavana." Kuna mtu anasema ni mheshimiwa. Anasema, "Hapana, si unakuja Nyamira tunakupea." Lakini ukimweleza atakuja, anaenda kukuambia tuko na watu kama hapa 10, hebu sema mheshimiwa, gavana, gavana. Unasikia tunasema gavana, gavana, anasema tutumie kitu. Sasa unatuma kitu wapi? Hiyo ndio watu wanadanganya watu hapa. Mtu anaitwa constituency inakuwa na member of parliament mmoja at one time. Sasa hivi you call everybody honorable. Unakuta mtu anataka kusimama kura, ati mimi ni mheshimiwa fulani. Sasa unakuwa mheshimiwa pia kura bila kuchaguliwa. Sasa yule anatakikana aitwe mheshimiwa ni mimi, kwa sababu nimechaguliwa miaka 3. Unajua chini hauwezi kutoka. Hata nikikufa leo, mtaona wataweka pale watasema Honorable Samuel Arama. Lakini wengine unakufa unaandika honorable, mtu anauliza yeye alikuwa mheshimiwa ya wapi? Kumbe hata hajawahi kuwa. Unaenda kudanganya watu. Kwa hivyo, watu ya Nakuru Town West wache ukabila kando. Mahali ulipiga kura, usijali, it was your right kupiga. Na wale walichagua William Ruto, it was their right kumchagua. Mumuite Kasongo, mumuite majina yote, lakini yeye ndio president wa Kenya wa saa hii. Ikifika 2027, decide and vote whoever you want. Lakini don't make a mistake. Msidanganywe hapa chini. Hakuna mtu atakuja kufanya miracles. Mimi nimejenga nyumba ya Nakuru Town West. Hakuna mwingine atajenga nyumba hapa. Hakuna. Ni hii tu, hii ndio itakuwa constituency office mpaka hii constituency tuishe sisi sote kutoka. Hii lami nimeweka hapa, hakuna mtu mwingine atakwenda kuweka lami juu ya hiyo nyumba. Hii malami tumeweka. Hiyo
hakuna mtu hawezi kukufa duniani. Kwa hivyo, yule mtu anakusaidia saa ile uko na msiba, ndio rafiki yako. Na huyu ndiye mnaweza endelea kuenda kusaidiana kuenda mbele. Watu wengine wanasema ati hiyo ofisi tulijenga hapa. Sasa kama hatukujenga hiyo ofisi, ungeenda kukalia wapi leo? Ati ilikuwa ni makosa sisi kujenga ofisi. Ni makosa? Ni makosa? Ni makosa kujenga ofisi yenu mahali mnakuja kukalia kama hapa? Kwa nini watu wanasema ni makosa?
Jinsi ya lami hii hakuna. Hii mlikuwa mnasema lami hakuna. Lami hiyo mtangoja, nitawaambia wakati fulani. Wacha tuone 2027 vile inaenda. Kwa maneno tumeunda. Kwa maneno yetu inakuja mzuri. 2027 utaona nikikuwa mjumbe na mtu fulani akikuwa huku. Mtu fulani akikuwa huku. Lami mtapata mara moja. Wakati yoyote nilikuwa nimetangaza, kama nyinyi group mnataka kuja kuongea maneno yenu, nimepeana authority, mnakuja mnaona PA, hii room ni yenu, mnakuja mnaongea maneno yenu hapa. Kama tuseme group yoyote hapa, unataka mko na maneno yenu ya mnaongea, kuja hapa, panda juu, mpatiwe nafasi muongee, kwa sababu hii private na hii room ni yenu, hii nyumba ni yenu. Tumekubaliana?